Wengi wanakusifu, siasa yako na desturi ilituletea uhuru. Hatuwezi kusahau sisi mambo mema ya kwetu hakika. Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote.
Rasmi. Nachukua nafasi hii kumkaribisha Balozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Ben Moses, aweze kututambulisha wageni wetu. Asante.
Mheshimiwa Rais, kwanza naomba nikushukuru kwa kusema we mwenyewe kwamba ungependa ukatize shughuli zako London na uje ukutane na Watanzania siku ya leo. Tunakushukuru sana. Kwetu sisi Watanzania tunaoishi Stockholm na Sweden, tunayo fursa ya pekee kutembelewa na Mheshimiwa Rais baba yetu, na mara nyingi sana tulikuwa tunasema atakuja lini, ameshakuja. Sasa naomba baada ya kusema hayo niwatambulishe wageni ambao Mheshimiwa Rais amefuatana nao. Kwanza ni waziri protocol. Kwanza ni First Lady ambaye yuko hapa. Sasa naomba usimame uwasalimie Watanzania.
Tanzania oye! Wakina mama moto! Moto! Wakina baba je?
Pili, naomba nimtambulishe waziri wetu wa mambo ya nchi za nje na ushirikiano wa kimataifa. Wote mnajua alikuwepo Dr. Asha Rose Migiro ambaye ameteuliwa kuwa naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa. Tumempata Waziri Bernard Camillus Membe, mbunge.
Tanzania oye! Assalamu alaikum. Bwana asifiwe.
Naye vile Mheshimiwa Waziri Nazir Karamagi, waziri wa Energy na Minerals, waziri wa nishati na madini. Naye Waziri Harun Ali Suleiman, waziri wa elimu na mafunzo ya amali ya awali, vocational training from Zanzibar. Amali kutoka Zanzibar.
Elimu oye!
Tunaye vile vile waziri mkongwe wa siku nyingi Basil Pesambili Mramba, waziri wa Industry, Trade and Marketing.
Stockholm hoye! Biashara hoye! Asante.
Ndani ya msafara wa rais kuna vile vile wabunge. Tunaye mbunge Mheshimiwa Victor Mwambalaswa, mbunge wa jimbo la Chunya.
Tanzania oye! Sweden hoye!
Tunaye Mbunge Mheshimiwa Grace Sindato Kiwelu, mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwakilisha Chadema. Lakini vile
Mbunge wa viti maalum wanawake kutoka chama cha Chadema.
Vile Mheshimiwa Rais amefuatana na wasaidizi wake. Hapa wote tungejitaja mimi nani mimi nani, nafasi haitatosha, lakini nitawataja wale waliofuatana nao.
Ukishamaliza viongozi umemaliza. Msaidizi wa rais ni msaidizi wa rais.
Mheshimiwa Rais, nakushukuru na naomba nirudishe nafasi kwa Master of Ceremony. Na Mheshimiwa Rais amefuatana na wasaidizi wake wengi.
Ila nataka tutafundishe Ole Naiko, mkurugenzi mkuu wa kituo cha uwekezaji.
Na mimi nilikuwa nakwenda huko huko Mheshimiwa. Master of Ceremony.
Asante. Najua mtu anaitwa master, anaitwa miss, Mrs, vyote.
Yule wa EPZ hapo hajafika bado.
Okay, tunarudi kwenye